Chama cha wazalishaji wa nguo na mavazi Tanzania TEGAMAT kimeomba serikali kuchukua hatua kali dhidi ya wafanyabiashara wanaoingiza nguo nchini kwa njia za magendo na kuathiri uzalishaji katika viwanda vya hapa hapa nchini. Tamko hilo limetolewa na Katibu Mtendaji wa chama hicho Bwana Adam Zuku jana kufuatia hujuma zinazofanywa na baadhi ya wafanyabiashara kuingiza nguo kutoka nje ya nchi kinyume na taratibu za nje na kukwepa kodi. Bwana Zuku alisema kuwa hivi karibuni serikali kupitia mamlaka ya mapato TRA walikamata makontena mawili eneo la Tabata jijini Dar es Salaam ambapo kulikuwa na nguo aina ya vitenge vilivyoingia nchini kwa njia za magendo. Alisema kuwa mbali na makontena hayo pia kuna taarifa za ukamataji wa makontena katika mkoa wa Tanga na maeneo mengine ya hapa nchini.
Lakini kwa kipengele hicho tunasema fursa ya kuwekeza kwenye viwanda vya nguo Tanzania ni kubwa. Tuna watu nafikiri hawajatoa official, lakini labda tunafikiria watu milioni 60. Watu milioni 60 kwa mwaka wanahitaji nguo mita milioni 900. Sisi hapa kama viwanda vilivyopo hapa tuna uwezo mpaka sasa wa kuzalisha mita milioni 180, tuseme mita milioni 200. Kwa hiyo nguo nyingi kabla ya uwekezaji wa kuzalisha hapa zitatoka nje. Hatuna ugomvi na nguo kutoka nje, zije, kwa sababu hiyo ni biashara, lakini zilipe kodi zote stahiki ili tuweze kushindana. Na hapa nieleze kwamba Afrika Mashariki tunalinda viwanda vya ndani, nchi zote zinalinda viwanda vya ndani, na ndio maana nimewaambia ile sheria ya East African Customs Management Act ina vipengele kwa bidhaa ambazo zinazalishwa ndani. Kwa mfano kanga na vitenge zimewekewa kodi kubwa makusudi ili viwanda vya ndani viweze kuzalisha na kushindana na bidhaa kutoka nje. Kwa hiyo sheria ikifuatwa, sisi hatuna tatizo, mtu akaleta vitenge vyake na nini, na akivileta katika hesabu zetu tunaona atauza kitenge pale Kariakoo kwa shilingi kama 58 au 59,000. Sisi bei zetu zitakuwa kwenye 25,000 mpaka 30 kufuatana na ubora. Kwa hiyo tuna ushindani mzuri, tupate ushindani huo na wananchi ndio watakuwa waamua. Anayependa kuendesha gari ya Mercedes Benz atatoa pesa, anayependa kupata usafiri wowote atajua atafanyaje. Kwa hiyo ushindani uwepo, na tunapenda tuwaambie wafanyabiashara, viwanda vyote hivi mnavyoviona, hasa viwanda vya Mwatex na Sungura vilianzishwa na wafanyabiashara ambao, nikumbushe matukio yanayoonyesha uingiaji wa nguo nchini umeanza siku nyingi. Sisi tumeanza kupiga kelele tangu mwaka 2015, lakini nizungumzie hapa karibuni. Mwaka 2020 hapo Pemba Mnazi Kigamboni lilishikwa jahazi lina magendo ya vitenge beli karibu 300. Tanga mwaka 2021, mwaka jana imeshikwa jahazi likiwa na vitenge beli karibu 300 pia. Lakini hivi juzi tu Tanga kwenyewe imeshikwa consignment ya vitenge nafikiri beli 270 au 80. Unaweza kuangalia kwenye YouTube kwa sababu imeelezwa vizuri. Lakini hii ya juzi ya Dar es Salaam ni beli 190 mara mbili, zinakuwa ngapi? 380. Jamani, huu ni mzigo mkubwa sana ambao ukiingia sokoni lazima utaharibu soko. Kwenye hili kweli kabisa sheria zinafuatwa. Watu wa TRA wanawatoza faini na wanalipia ushuru, lakini tunaona mchezo huu unaendelea, hauishi. Kwa upande wetu sisi ni uhujumu uchumi. Wanapoingiza hizi nguo wanahujumu uchumi ambao sisi tunaoendeleza kwenye viwanda, na tunayo sheria ya kuhujumu uchumi. Tulikuwa tunafikiri ili kuzuia magendo ya nguo kuendelea, hii sheria ya uhujumu uchumi itumike, watu wakamatwe, wakikamatwa wapelekwe mahakamani na mahakama iwaamue, ili wale ambao wanaangalia faida tu wajue kwamba kuna hasara ya kufungwa au kulipa faini na vitu kama hivyo. Hilo ndio ombi kubwa ambalo tunalo katika kutaka kuzuia magendo. Ombi lingine kwa serikali ili kuzuia magendo, tunasema tutumie taratibu ambazo zimeainishwa kwenye sheria ya East African Customs Management Act kwamba mzigo unapofika hapa ufanyiwe tathmini ya kutoa ushuru kwa uzito na sio kwa urefu. Na nitaeleza hivi.
Mtu amekwenda China amenunua vitenge mita 100,000 tu kwa mfano, mzigo huko kwenye container, unahakikishaje kwamba hizi ni mita 100,000? Sio rahisi. Ndio maana dunia nzima wanatumia utaratibu wa uzito, kwa sababu container tupu linafahamika uzito wake, container likiwa na mzigo linafahamika. Na mara nyingi duniani wanaoagiza nguo hawatakiwi kuchanganya mizigo. Kwa hiyo hiyo nayo ni caution, lazima ijulikane. Kwa hiyo huu utaratibu utatusaidia kwa njia hizi. Hakuna mtu atakwenda China anunue alafu adanganye, kwa sababu haitadanganya. Tunapotoza kwa kilo ni kama nilivyotoa mfano wa Uganda, ni $3 kwa kilo. Kule umenunua senti ngapi, umenunua shilingi ngapi, hatuna haja nayo wala hata haitusumbui. Kwa hiyo huo ndio utaratibu mzuri. Lingine ni kwa kweli serikali kuongeza bidii ya kuzuia magendo. Tunajua nchi yetu ni kubwa, ina mipaka mingi, tunapakana na nchi nyingi, sio rahisi kulinda kila sehemu, lakini jitihada zifanywe, na kama tulivyosema, hatua kali zikichukuliwa zitaweza kufanya watu waogope kufanya hii biashara ambayo kwa kweli kwetu sisi inahujumu uchumi wetu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.